Nashukuru uongozi wa tume kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata, waheshimiwa wajumbe wa kamati yangu. Mambo makuu ambayo kamati yangu iliyoweza kujifunza katika ziara hii, kamati imeweza kuelewa historia fupi ya TCU, tume pamoja na mageuzi ya elimu ya juu.
Leo tulikuwa na ugeni, tumetembelewa na Kamati ya Ustawi wa Jamii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kwa hiyo mwenyekiti na wajumbe wake wametutembelea, na dhumuni la safari hii walikuja kujifunza, kuweza kujua Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU inafanyaje kazi zake, lakini walitaka pia kujua na mafanikio ambayo tumekuwa nayo, lakini kama zipo changamoto. Kwa hiyo tumewapitisha kuwaeleza majukumu yetu makubwa matatu ambayo yanatokana na sheria ya vyuo vikuu nchini Tanzania ya mwaka 2005. Kwa hiyo tumewaeleza mambo yanayohusiana na udhibiti wa ubora wa elimu ya chuo kikuu ambayo sisi tunaifanya hapa Tanzania bara, lakini na Tanzania Zanzibar. Pia tumewaeleza kuhusiana na jukumu letu la supporting kwa maana ya uratibu. Tumewaeleza mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiandaa kwa maana ya makongamano ya uongozi unaohusiana na uendeshaji wa vyuo vikuu, lakini kwa wanataaluma ambao hawakupitia mafunzo ya elimu kwa maana sio walimu by professional, lakini pia tumewaelekeza kuhusiana na mafunzo ya namna ya kutengeneza mitaala inayoendana na soko la ajira na mambo mengine mbalimbali. Lakini vile vile tumewaeleza jukumu lile la uratibu wa udahili maana yake ni nini na nini ambacho sisi tumekuwa tukifanya. Lakini tumewaeleza pia kwenye eneo letu la ushauri na hapa namna ya tunavyoshauri serikali, lakini pia kushauri wadau wengine wa elimu ya juu kupitia makongamano mbalimbali. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo tumewaeleza. Sasa moja ya mafanikio makubwa ambayo tumewaeleza ni pamoja na miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa elimu ya chuo kikuu hapa nchini Tanzania ambayo inaendana na makubaliano mbalimbali ya kitaifa, lakini kikanda na kimataifa. Kikanda ni pamoja na ule ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC, lakini kwa upande wa East Africa pia kupitia baraza lile la vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, yani Inter-University Council for East Africa. Kwa haya ni maeneo ambayo tumewaeleza. Tumewaeleza pia mikakati ambayo tunaifahamu pia serikali ya awamu ya sita inayofanya, ikiwa ni pamoja na kuongeza fursa zaidi za masomo kwa wanafunzi katika koleji mbalimbali ambazo zinaanza kuanzishwa hata kupitia ule mradi mkubwa wa HEET, ambapo hapo sisi kama tume tunategemea kwamba vijana wengi zaidi watapata fursa za kuweza kupata nafasi za elimu ya chuo kikuu. Tunawashukuru sana Kamati ya Ustawi wa Jamii ya Baraza la Wawakilishi kwa kuja kutuona. Tumepokea ushauri ambao wametupa, lakini pia nafikiri sasa wataweza kwenda kutusemea vizuri zaidi kwa sababu sasa wamejua kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani kubwa hasa kwa mwenyekiti, lakini na kamati yake, lakini na spika wa Baraza la Wawakilishi kwa kuwaruhusu Kamati ya Ustawi wa Jamii kuweza kututembelea sisi Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania.